Gilly Bonny Online TV.
Nitaomba nikusaidie kujibu swali moja la Peter wa Mwananchi kwamba kesi zina njia mbili za kuziendesha. Mpaka tunapozungumza hapa, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halijatunga sheria yoyote inayosema kesi zitaendeshwa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo hakuna sheria iliyotungwa na Bunge. Huu ni utamaduni ambao umejengwa na mahakama baada ya swala la corona. Kwa hiyo tuseme tu hawana sheria yoyote ambayo wanaisimamia, na nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kuhusu jana, mahabusu wawili watatu walikuwa wako Ukonga, mahabusu mmoja alikuwa gereza la Segerea. Hoja iliyotolewa ni kwamba wameshindwa kumuunganisha mahabusu aliyeko Segerea na wale wenzake watatu wa Ukonga. Kwa hiyo kesi ikashindikana kuendelea kwa sababu ni haki ya mtuhumiwa kushiriki kufuatilia jambo lake. Sasa wa Segerea alikuwa hayuko kwenye mtandao kabisa. Wanasema kule hakuna mtandao umegoma. Ila waliokuwa Ukonga wanasema mtandao uko sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona tu wameamua walioko Ukonga, mwenyekiti na wale wengine wawili waonekane kwenye mtandao. Aliyeko Segerea peke yake wanasema mtandao umegoma, hatujui hata hali yake ikoje kwa sababu hakuonekana. Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho. Naibu Katibu Mkuu, niombe uje ujibu maswali mengine tafadhali. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mrema, na asanteni mliouliza maswali. Da mpya. Sasa cha kwanza mimi nitafafanua. Sawa? Lakini wote kwa pamoja kama wanahabari katika utamaduni wenu wa kuweza kubalance story, ni vizuri pia mkaenda mkawauliza mahakama hilo swali ambalo umeniuliza. Ni vizuri mkawauliza, kwa sababu ni vizuri tukawa tunawauliza. Na kama tunavyozungumza hapa, mimi nikiwaeleza kwa mfano, na ndio maana mimi natumia muda mwingi kusema kwa tarehe na ni jambo gani lilifanywa ambalo sisi tunadhani lina nia ovu. Hasa ni wajibu wenu pia nyie kwenda kwa hao wanayehusika, kama ni DPP, kama ni magereza, kama ni polisi au kwa mtu yoyote, mkamuuliza kwamba hili swala likoje, ili msikie naye anasemaje. Mkifanya namna hiyo, mtasaidia kwanza kufikisha ujumbe kwao, lakini pili kujua wanafanya kwa nia gani. Ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi nitoe wito kabisa kwamba wote pamoja, si vizuri na sidhani kama ni sawa kusikiliza nikizungumza halafu ikawa imeishia hapo, badala ya kufanya ya kuwasikiliza na wale kuhusu hoja ambayo nimezisema mimi. Mimi nasema hoja, nasema na kifungu cha sheria kinachokiukwa na namna ambavyo imekiukwa. Na kama ni hoja ya watu kusema hawana magari ya kuleta watuhumiwa, watuhumiwa wengine walipelekwa na magari gani? Na kama hawana magari, kuna magari yatoka Mwanza mpaka Njombe, yalikuwa magari ya serikali gani? Na bajeti yao sio ya siku. Kwa hayo mambo ni mambo ya kwa tukisaidiana hivyo, maanake huu muhimili wa habari utaweza kufanya watu wawajibike. Kwa sababu moja ya kitu cha msingi sana kwa niaba ya Watanzania wa kawaida, nyie wanahabari mnatakiwa kufanya vyombo mbalimbali, iwe serikali, iwe mahakama, iwe bunge, iwe chama cha siasa kama Chadema, tuweze kuwajibika kwa umma, maana nyie ndio mnaweza kutuwajibisha. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoe huo wito kwamba muende muwaulize. Lakini kwamba nini wajibu wa mahakama katika swala la kucheleweshwa kwa kesi ya Mheshimiwa Mbowe, mimi kwa wakati huu mpaka hapa tulipo nipongeze mahakama, kwa sababu mpaka hapa tulipo bado hakimu wa Kisutu, na ndio maana tarehe 5 alitoa amri kwamba aletwe hapa physically. Ilikuwa ni wajibu wake ameufanya, na ni jambo jema kwa nia ya kufuata katiba, kwa nia ya kufuata sheria ya kutenda haki bila kuchelewesha. Lakini shida iko kwa DPP. Na ndio maana nimesema iko kwa DPP ambaye pamoja na kuamriwa na mahakama hawataki kumleta. Na aliyekuwa anasema jana pale kwamba gari la magereza ni bovu ni wakili wa serikali. Maana ni DPP ndio alikuwa anasema kwamba gari la magereza ni bovu. Angekuwa DPP anajua gari la magereza kweli lilikuwa bovu, angemlete mkuu wa gereza la Ukonga akaeleza namna ambavyo gari lake lilikuwa bovu na kwa nini gari lilikuwa bovu mpaka kushindwa kuleta mtuhumiwa pale. Kwa ni kitu ambacho wanatengeneza wao kwa sababu wanazojua wao, na ndio wanasema kwamba nia yao ni ovu. Lakini swali lingine la Peter wa Mwananchi, lingine Mheshimiwa Mrema nashukuru amelijibu, lakini lingine anasema kwamba vipi hali ya afya ya mwenyekiti na kisaikolojia? Kwa mtazamo wa kawaida ambao wengi tumekutana naye tarehe 6, yuko imara kwa mtazamo wa kawaida, lakini swala la afya ni swala la daktari. Sasa sisi sio madaktari wa kuweza kusema kwamba afya yake ni njema, sio madaktari, lakini kisaikolojia ni mtu imara sana, na wote mnamfahamu mwenyekiti Mbowe ni mtu imara sana, ni mtu ambaye ni watu wasiyemjua wanayedhani kwamba wanaweza kumtikisa kwa mambo ya namna hii, kwa sababu Mbowe angekuwa kisaikolojia sio mtu imara, angekuwa alishatikisika toka wakati wameanza kujaribu mali zake, wameanza kujaribu maisha yake, wameanza kujaribu biashara zake. Hakuwahi kutikisika. Kama hakutikisika wakati huo, hawezi kutikisika na swala hili. Lakini tunachosema, hata kama mtu kisaikolojia hatikisiki, hata kama mtu kisaikolojia ni mtu imara, lakini haiwezi kuwa haki ya watesi wake kumtesa bila sababu. Haiwezekani kuonewa bila sababu. Kwa uonevu lazima upingwe bila kujali anayeonewa ni imara kiasi gani. Kwa tunapinga huu uonevu kwa sababu ni uonevu unaofanywa kwa mtu imara, lakini ni uonevu, lazima upingwe. Kwa hiyo tunapinga sio kwa sababu mwenyekiti wetu aliko amenyong'onyea, hapana. Tunapinga kwa sababu uonevu ni uonevu na nchi hii ni huru, hatakiwi mtu yoyote yule, awe mtu mnyonge au mtu imara, hatakiwi kuonewa kwa namna yote ile. Na bahati mbaya anapoonewa na serikali ambayo ilikusudiwa kulinda haki za Watanzania, na ndio kitu ambacho sisi tunasema. Na hili ndugu zangu, mimi ningeomba sana hili jambo, hakuna alisema Heche juzi, hakuna aliye salama, hakuna aliye salama. Tulipoanza kupiga kelele wakati Magufuli anaanza utawala wake, watu wengi walidhani kwamba ni wanasiasa ndio watapata shida, lakini mwisho wa siku waandishi wa habari wenyewe ni mashahidi. Waliyetekwa wengi ni waandishi wa habari, waliopotea wengi ni waandishi wa habari. Kwa hiyo serikali ambayo haifuati katiba, serikali ambayo haifuati sheria ni serikali ambayo haitamponya yoyote yule, uwe mwandishi wa habari, uwe mfanyabiashara, uwe mwanasiasa, uwe kiongozi wa dini. Nusura yetu kwa pamoja ni kuunganisha sauti zetu na nguvu zetu, tukatae mambo ya serikali kukiuka sheria na katiba na kuonea watu. Tukatae kwa pamoja kabisa. Na mimi nichukue pia kwa niaba ya chama, nichukue fursa hii pia kuwashukuru mabalozi wa nchi mbalimbali ambao wamechagua kuja mahakamani ili kuona kwamba hii kesi ina nini na angalau kuona kwamba nini kinafanyika na kama haki inatendeka kwenye kesi hii. Tunawashukuru sana kama chama, kwa sababu hivyo ndivyo pekee tunaweza tukasukuma hii nchi angalau ikafuata utawala wa kisheria. Tunawashukuru watu mbalimbali na tunawashukuru sana nyie ambao kila tukiwaita mnakuja, tena kwa gharama zenu mnakuja hapa kutusikiliza. Niwashukuru sana kwa kuja na asanteni sana, na siku nyingine tukiwaita Tuomba muweze kuja. Karibuni sana tena.
Ndugu waandishi, tumeishia hapo. Tunawashukuru sana kwa kufika kwenu. Asanteni sana. Kuna wengine ndio walikuwa na set kamera, mtatuwia radhi. Tutafanya utaratibu mwingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.